Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikitrend ni kuhusiana na uwezo ambao ameweza kuonyesha mchezaji wa klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu Tanzania na ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu si mwingine ni Luis Jose Miquissone, raia wa Mozambiki ama raia wa Msumbiji. Tunaona mchezaji huyu anacheza nafasi ya winga mshambuliaji na tunamwona ni mmoja wa wachezaji tishio sana kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana akiwa uwanjani, akiwa na mpira anaweza kuwapunguza watu. Tukiongelea kuwapunguza, basi anaweza kupiga chenga watu watatu mpaka watano kwa sababu ni mchezaji ambaye ana spidi, ana kasi ya ajabu pale anapokuwa na mpira na anapiga mashuti kweli kweli. Unapoambiwa Luis Jose Miquissone, tunaona kwa sasa ana trend kutokana na uwezo alioonyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi kuna vilabu vikubwa barani Afrika vimeweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu, ambapo vilabu hivi vinaripotiwa kuwa ni Al Ahly ya nchini Misri, Mamelodi Sundowns, ambapo timu hii ndiyo iliyomuuza kumpeleka katika klabu ya soka Simba, lakini kupitia kwa kocha wao basi wanataka kumrudisha mchezaji huyu. Sasa unavyoambiwa Luis Jose Miquissone siku ya leo ameweza kufunguka msimamo wake wa kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na stori zote zile zinazotrend katika mambo ya usajili, kwa sababu ifahamike mchezaji huyu ameweza kusaini mkataba wa miaka 4 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ifahamike tulimshuhudia msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, kwa upande wake aliweza kufunguka katika kipindi cha Sport Arena cha Wasafi na kusema kama kuna timu itaweka mzigo mezani, yani wataweka hela ambayo Simba wanaitaka, basi watamuuza Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande wake Luis Jose Miquissone mchezaji mtaratibu sana, mchezaji mpole sana, ukimwangalia kisura hana mambo makuu, ni mchezaji ambaye anasifika na ni kipenzi cha wanasimba na wadau wengi wa soka nchini kutokana na uwezo wake. Basi kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu ya kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla tujaendelea mbali, kama unamkubali Luis Jose Miquissone, gonga like hapo chini, tuende sawa, kisha tuambie kwa upande wako wewe Miquissone unamkubali kwa asilimia ngapi? Je, ni asilimia 100 ama ni asilimia ngapi? Kwa sababu kila mtu ana mchezaji anayempenda. Unavyoambiwa mchezaji Luis Jose Miquissone atoa msimamo wake ndani ya Simba Sports Club. Star wa Simba Luis Miquissone amewaambia mashabiki wa klabu hiyo kwamba kuna mambo makubwa atayaonyesha uwanjani kwake, kwani ndiyo kwanza anaanza. Lakini akatoa msimamo wake kwamba haondoki Simba wa mpaka wao waridhie, yani wana Simba na viongozi wa Simba wakisharidhia basi Luis Jose Miquissone ataondoka. Unapoambiwa Luis Jose Miquissone alifunguka maneno haya: nipo na mkataba wa miaka 2 na Simba na si sahihi kufanya lolote na timu nyingine kuhusu suala la mkataba wangu, kwani Simba wao ndio wenye mamlaka ya jambo hili, kwa sababu ifahamike mchezaji huyu ana mkataba mrefu na Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kuna timu inamtaka basi inatakiwa iongee na Simba Sports. Kwa upande wa Miquissone ameweza kukaa pembeni na kusema kwamba yeye hahusiki na chochote katika jambo hilo, ambapo Luis Jose Miquissone akaendelea kusema kwamba nimeona mawakala wengi kutoka Ulaya na Afrika, tena katika timu kubwa wameonyesha nia ya kunitaka. Kuna wengine mpaka wananipigia simu, wanampigia simu wakala wangu. Kimsingi hilo si jambo sahihi, anasema Luis. Vile vile Luis akasema hivi, wanatakiwa kwanza kuwafuata Simba na kuzungumza nao ili kama watakubali wawapatie thamani ambayo wanahisi ni sawa kutokana na mkataba uliobakia, na hapo ndiyo nitakubali kukaa mezani. Maneno hayo ameweza kuyasema Luis Jose Miquissone. Kwa sasa hayupo tayari kukaa mezani kwa sababu bado ana mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kuna timu inamtaka Luis Jose Miquissone, ni fursa yao kwenda kukaa na Simba Sports Club, kisha Simba wakishakubali basi mchezaji huyu atakubali kuongea nao. Vile vile nimeona timu kubwa za hapa Afrika kama nchi za Misri, Morocco, Afrika Kusini pamoja na zile za Ulaya, lakini sina mamlaka na hili kwa kusema lolote mpaka hapo Simba watakaponiita mezani. Unajua haya yote yanazungumzwa kwa kuwa Simba inafanya vizuri na mimi nipo katika kiwango bora wakati huu, ila hawajui nimejipanga kufanya hivyo zaidi ya sasa. Hayo ni maneno ya winga mshambuliaji mkata shombo, si mwingine ni Luis Jose Miquissone. Kwa upande wake bado ana mapenzi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kufunguka kwamba Haondoki mpaka pale Simba watakapoamua kutoa mwafaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, ikitokea Luis Miquissone ameondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi ni Simba wao wenyewe wameweza kufanya makubaliano na baadhi ya kilabu kisha wakamruhusu Luis Miquissone kuondoka. Lakini kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye kwa sasa tunaona anaisaidia Simba katika ligi ya mabingwa. Ukiangalia ligi ya mabingwa, Simba wanaongoza kundi A wakiwa na alama 7, na tulishuhudia katika mchezo wa kwanza wa AS Vita yeye ndiye aliyesababisha penati ambayo Chris Mugalu alipiga na kushinda, na mchezo wa pili yeye ndiye aliyeshinda goli ambalo liliweza kuwa goli bora katika mashindano hayo. Goli hilo alishinda dhidi ya Al Ahly, na vile vile tulimshuhudia aliweza kuchaguliwa mchezaji bora wa wiki na aliweza kuingia ndani ya kikosi bora cha wiki na aliweza kuchaguliwa kama goli bora la wiki ambalo aliwafunga Al Ahly. Kwa hiyo tuna kwa upande mwingine mchezaji huyu bado yupo sana Msimbazi na ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe. Ikitokea Simba atakubali kuondoka, basi ataondoka. Kama ulikuwa nasi sambamba na wewe ni mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea, je, Luis auzwe ama abaki? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.